La kwanza linahusu wizi wa matairi wa magari ambayo yanaegeshwa kwenye kumbi za starehe. Kuna mhalifu ambaye anaitwa Ashraf Abdalla Sani, miaka 31, mkazi wa Nyakato, Mwanza. Huyu alikuwa katika gesti moja inaitwa Switzerland iliyoko Bahi Road akitumia gari T 793 CFT Nissan ambayo amekutwa ikiwa na rimu 9, matairi 5, jeki 2 na spana. Bila anayotumia anasogeza gari la kwake hili mnaloliona, anakwenda kuegesha karibu na gari ambalo anataka kuiba. Akiwa pale anafungua, anaweka jeki, akishafungua anafungua tairi, anatoa na rimu, anatia kwenye gari yake, anaondoka. Mtaona pale kuna matairi, lakini hiyo gari aina ya Nissan mnavyoona kama nilivyosema timu ya 793 iko hapo, kazi yake ni hiyo. Na huyu mshtakiwa ametokea Mwanza kuja kufanya uhalifu hapa, na maana anakuwa anazunguka mikoa mbalimbali katika kufanya uhalifu. Tukio la pili, kuna mtumishi wa benki ya Exim. Mtumishi wa benki ya Exim ambaye alikuwa ni yuko strong custodian wa fedha, ameibia benki na kuchukua kiwango cha shilingi milioni 120 milioni, lakini pia alichukua USD 9,100, 9,513 na euro 50. Kufuatia ufuatiliaji wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, tulipata taarifa yuko Singida, tukashirikiana wetu na makamanda, kamanda wangu mwenzangu wa Singida pamoja na askari wangu, tumebahatika kumtia mbaroni mshtakiwa akiwa na milioni 37,522,000. Haya ni mabaki alikuwa akiendelea kupata starehe kwenye gesi inayoitwa Manonga kule Singida. Lakini tukio la tatu linahusu pia huyu ni wizi. Huyu mtu ni mvunjaji, kuna mtu amekuwa akivunja, makazi yake ni Mwanza, lakini pia ana makazi Buguruni, Dar es Salaam.